Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan Mubarak. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kukutana tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, mwezi wa Shaaban umekwisha na tumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni mwezi wa ibada, mwezi wa kujitakasa, mwezi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao tena ni mwezi wa mwanzo kabisa katika ile silsila au harakati ya kujitengeza na kujitakasa. Katika miaka ina tofauti. Kuna mwaka ambao unaoitwa mwaka wa kiuchumi ambao serikali huweka wakasema kwamba huu ndio mwanzo wa mwaka wa kiuchumi. Kwa mfano mwezi wa 6 wanasema ndio mwanzo wa mwaka wa kiuchumi, na miaka mingine tofauti ipo. Na hama katika Uislamu mwezi wa Ramadhani ndio mwanzo wa mwaka wa kujitakasa. Hapo ndio mtu anajitakasa na kujiandaa na kufanya maandalizi kwa ajili ya mwaka mzima. Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia yale ambayo yatampata katika mwaka ule, yawe ni mazuri, yawe ni mabaya, yawe ni mafanikio katika siku hizi ambazo yeye anafanya ibada. Katika kufanya hivi, basi atakuwa amejiandalia mwaka wake, na wenye kwenda hija wakati huo ndio wanachaguliwa, na wenye kutajirika pia wanachaguliwa katika wakati huo, na hali zozote zile zitakuwa zinapangwa katika mwaka huu. Mwaka huu au mwezi huu ni mwezi ambao tumeandalizwa au tumeandaliwa ili tuweze kujitayarisha na kupata malezi ya nafsi ya kuweza kukabiliana na yote ya mwaka mzima. La kusikitisha ni kwamba katika siku hizi za mwezi huu mtukufu, ni kama mwaka jana hatukuweza kukusanyika katika misikiti na kufanya ibada kwa pamoja na kusikiliza mihadhara ya karibu, lakini kwa sababu ya nini? Ya ugonjwa na janga la korona. Mwaka huu vile vile kuna lockdown, misikiti imefungwa, lakini alhamdulillah kuna njia hizi za mawasiliano ya kijamii ambapo tunakutana na tunawasiliana na tunapokezana na kupatiana mawaidha na faida za kielimu. Insha Allah katika mwezi huu tunatarajia pia tuwe pamoja katika siku hizi, na tumewaandalia mazungumzo muhimu sana. Maudhui ya mazungumzo yetu itakuwa kuhusu au kwa jina na unwani ambayo ni tumjue adui na mbinu zake. Kwa nini tumechagua maudhui hii? Maudhui haya ni maudhui muhimu sana kwa sababu tunaporudi kwenye Qur'ani, Qur'ani ambayo ina nini aya 6348, tunapata ya kwamba maudhui hii ya maadui au adui yametajwa mara 1500, yani kuonyesha umuhimu wa jambo hili. Yani ukilinganisha aya zenyewe 6300 hizo na kuendelea, na ukiangalia 1500 ni karibuni theluthi nzima ya Qur'ani inazungumzia kuhusu adui na mbinu zake na vipi tunafaa kukabiliana na jambo hili. Jambo hili insha Allah katika vikao hivi tutakavyozungumzia tutakuwa tunaangalia adui Tuweze kumjua, na huenda wengine wakafikiria na kuona ya kwamba kwa nini tunazungumzia kuhusu adui? Labda wengine wakaogopa labda kuzungumzia jambo hili, na ni jambo ambalo ni muhimu limetajwa kwenye Qur'an, ya kwamba labda mtu ataona ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye asiyekuwa na hisia nzuri na wengineo. La, Mwenyezi Mungu kama ni kukosa hisia ya kwanza itakuwa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio ametutilia mkazo. Kwa hivyo insha Allah tutazungumzia haya maudhu katika vikao hivi vinavyokuja. Insha Allah tukutane katika kikao kitakachokuja tuzungumzie zaidi kuhusu jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.